Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ni mchana mwingine mwema sana Kristo Yesu amefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na ningependa nishare pamoja nanyi neno katika wakati huu kwa nafasi ambayo Kristo ameifanya. Hususani nataka kuzungumzia maisha ya wawili ambao ni mume na mke. Ningesoma neno katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza na mstari wake ni wa 26. Biblia inasema hivi katika mstari wa 27, sorry. So God created man in his own image. In the image of God he created him. He created them male and female. Bwana Yesu, Yesu wetu ni mwaminifu. Mungu Baba akaumba mtu wa kwanza ambaye ni mume na mwanamke. Na wawili Mungu alipomfanya Adamu, alimtengeneza mwanamke kutoka katika ubavu wake Adamu. Na wote Mungu wetu akaweka katika shamba la Edeni ili walitunze na kulilea mahali pale. Na hawa wawili kwa sababu walifanywa kuwa kitu kimoja na Mungu, maana mwanamke ametoka katika mwanamume. Basi mwanamume ambaye mwanamke ametoka kwake, Biblia inatuambia kwamba mke hawezi kukamilika pasipo na mwanamume, na mwanamume pia hawezi kukamilika pasipo na mwanamke. Wote wanahitajiana ili waweze kufanya ukamilifu. Basi kwa njia hiyo ndipo nakuta kwamba Mungu anasema katika neno lake inapaswa kwamba mwanamume awe na mwanamke na mwanamke awe na mwanamume wake. Na kwa njia hiyo basi tunakuja kupata kitu kinaitwa ndoa. Na ndoa hii ambayo tunaizungumzia ni kati ya mume na mke, si mume na mume wala si mke na mke. Wanapooana, wanapokuja pamoja, wanakuwa ni mwili mmoja. Ili neno lile linatimia ambalo Adamu alisema ya kwamba wakati alipompa jina mkewe alisema, kwa kuwa ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Sasa wote hao walifanywa na Mungu. Na leo hii nasema watu wa Mungu, kati ya mume na mke, hebu tuiheshimu institution ambayo inaitwa ndoa, kwa sababu Mungu amekukusudia jambo lililo jema katika maisha wawili. Kwa kuwa alianzisha kazi si mtu, ni Mungu, basi yapaswa kila mmoja akaweze kuwajibika kwa njia ambayo ni ya kipekee. Hebu angalia mume responsibility zako, hebu angalia mwanamke responsibility zako katika ndoa, ili kila mmoja akaweze kulinda sehemu yake. Uaminifu kadumu, upendo kadumu katika ndoa, ili kwamba tusije tukawa tumekosa heshima na kuyaishi maisha tuliyopangiwa na Mungu katika safari ya wokovu. Hivi ninavyozungumza leo, ndoa nyingi ziko na migogoro na wengi wako katika hali ya kuhitilafiana, na hata kuna taraka nyingi zinafanyika. Wengine ni watumishi wa Bwana, wengine ni watumwa wa Mungu, lakini wameweza kuseparate, wameweza kudivorce, lakini bado wako katika ministry, wako katika huduma, wanafanya kazi ya Mungu, ambapo ni jambo si halali, haipaswi divorce. Kristo mwenyewe alikataa, lakini wengi hata pasipo kusita wamefanya divorce au wamepeana divorce. Jambo hili halipendezi mbele za Mungu, maana Mungu hapendi taraka kamwe katika neno lake. Hiyo na wasi watu wa Mungu, tunahitaji usafi. Kanisa la Kristo lazima lisafishwe. Watu wa Mungu lazima usafi usimame ili tuweze kumpendeza Kristo Yesu katika hatua zetu. Tunapomhubiri Kristo, hatumhubiri tu kwa kupita. Lazima tukae kama neno linavyonena, usafi wa neno, kila ambacho kimeamriwa na Mungu katika ndoa, katika wawili, lazima tulitimize neno la Mungu. Submissive iwepo na upendo uwepo, sawia na kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 kama maandiko yanavyosema, mwanamume ampende mkewe na mwanamke naye pia awe submissive kwa mumewe. Ili ni jambo ambalo linapaswa. Lakini leo tunakuta wanaume ni wanawake ni wakali sana na wakaidi, na tunakuta wanaume wengi hawana upendo katika ndoa zao. Jambo hili halifai na halipendezi mbele za Mungu. Kama hatutimizi makusudi ya Mungu na jukumu tulilopewa kila mmoja wetu, mke na mume, kila mmoja akae katika jukumu lake, ili Kristo anaporudi mara ya pili usije kuingia katika moto ambao usiozimika, ili upate nafasi ya kuona uzima ule wa milele. So tunapomhubiri Kristo, Wacha tuanze katika familia zetu, tusafishe, tuwe mfano mzuri. Si wakati tunapotoka nje watu wanasema ni nini unaweza kutufundisha, ni nini unatuhubiri? Hata ndoa yako yenyewe angalia, haimo, mke wako hayupo au mwanamume wako hayupo, ulikimbia ndoa. Ili ni jambo ambalo linaleta fedheha sana katika kazi ya Mungu. Watu wa Mungu, hebu turekebike, tuonyeke, tutengeneze njia zetu, tuweze kuleta kufanyika kuwa kielelezo kwa wengine ambao bado hawajaingia katika ndoa, wajue kwamba ndoa kumbe kuna hali ambayo ya uzuri kuwepo katika ndoa. Ni kitu ambacho tunapaswa tuliotangulia tuweze kuonesha mfano huu. Watumishi kwa si watumishi, sote tusimame katika nafasi yetu na Bwana Yesu atainuliwa. Jambo la pili, nawaalika katika jioni ya leo, usiku wa leo mida ya saa 4 kwenye ibada zetu mali hapo on TikTok kuanzia mida ya saa 4. Karibuni sana popote pale mlipo, ili tuweze kubarikiwa pamoja na neno la Yesu Kristo. Nawaalika kwa moyo mkunjufu watu wote, watoto kwa wamama, wazee kwa vijana, watumishi, kila mmoja karibuni, ili tujifunze neno la Mwenyezi Mungu, na naamini kwamba Mungu wetu atazidi kuyafungua macho ya wengi na kutusaidia katika safari yetu tulionayo kulisafisha kanisa, ili Kristo anaporudi ajitwalie kanisa safi lisilo na mawaa wala kunyasi kuingia katika uzima wa milele. Mungu abariki na uwe na mchana mwema kwa jina la Yesu Kristo popote pale mlipo katika uso wa dunia. Barikiweni sana watu wa Mungu. Nawapenda na Yesu anawapenda. Barikiweni sana.